Tukiachana hayo ni kwamba Rais William Ruto ameshikilia kuwa ni wakati mwafaka wa ufisadi katika idara ya mahakama kushughulikiwa siku chache baada ya kushutumu idara hiyo kwa ufisadi na ukwamishaji wa miradi na mipango yake. Rais ambaye alikashifu kwa matamshi yake wiki jana ameshikilia kuwa uhuru wa mahakama haufai kutumiwa kuwa kisingizio cha kuwanyima Wakenya maendeleo ambaye haki yao ya kikatiba. Na kama mwanahabari wetu Grace Ahati anavyotuarifu, Ruto amehitimisha ziara yake kimaendeleo katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo amezindua miradi mbalimbali ya elimu, biashara na makazi na kisha kutangamana na wakazi.
Rais William Ruto amesisitiza usemi wake kuhusu madai ya ufisadi miongoni mwa majaji na kusema kuwa ni wakati mwafaka wa ufisadi katika idara ya mahakama kushughulikiwa. Akizungumza katika ziara ya kikazi katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo alizindua mradi wa nyumba za bei nafuu miongoni mwa miradi mingine, Ruto alibainisha kuwa ingawa mahakama ni muhimu katika kutatua masuala ya wananchi, uhuru wake haumaanishi haipaswi kukosolewa.
We respect the independence of the judiciary, but that independence does not extend to sabotage the public interest. It doesn't extend to sabotaging and denying Kenyans their constitutional right under Article 43 that guarantees them social and economic rights. Any institution that undermines the delivery of constitutional rights, social and economic, to the people of Kenya is undermining the constitution. And to all that extent, I want to say we are going to make sure that all of us respect the sovereignty of the people of Kenya. Tunaelewana jameni? And when I say, and I will repeat, that we must deal firmly, decisively with corruption in the judiciary, I mean it. And we are going to deal firmly and decisively to root out corruption in the judiciary. Nobody should tell us that the independence of the judiciary will be used to deny the people of Kenya their rights. Nobody should tell us the independence of the judiciary also means that the judiciary is holy or sacrosanct. It is still subject to the people of Kenya.
Rais Ruto aidha ameelezea kusikitishwa kwake na wale wanaoweka vizuizi katika utekelezaji wa miradi ya serikali, akisisitiza kuwa mageuzi nchini yamecheleweshwa kwa muda mrefu na hakuna wa kumzuia kutekeleza maendeleo nchini.
Tumechelewesha maendeleo ya Kenya. Tumechelewesha transformation ya nchi yetu. Nchi ambazo tulianza na wao wako mbele yetu, na kwa sababu sisi hatujapata nafasi ya kuhakikisha kwamba tunaamua vile Kenya inaenda mbele. Saboteurs, watu ambao kazi yao ni kuhujumu maendeleo ya Kenya, they have had a field day for far too long and they will not continue to have a field day. We will deal with them. We will ensure that Kenya moves forward.
Ruto alizidi kutetea miradi yake muhimu ya maendeleo ambayo imesitishwa, akibainisha kuwa watu ambao wamewasilisha kesi kotini kusitisha mipango yake hawatambui mchango wa miradi hiyo katika kubuni nafasi za ajira kwa vijana nchini.
Si iko kwenye katiba ya Kenya kwamba tuendelee na hii kazi? Si tulienda kwenye uchaguzi? Si mukapiga kura manifesto yenye iko na hii kazi? Si mimi nilienda bunge? Si bunge ikapitisha sheria ya kufanya hii kazi? Hii kazi itasimama ama itaendelea? Hii kazi itasimama ama itaendelea? Mimi nataka niwaambie wale wako kotini na watusikie mapema. Wale watu wameenda kotini, mimi nataka nikuzungumze na wao. Nyinyi ambao mko kotini mko na kazi. Watoto wenu wako na kazi. Nyinyi hamujawahi kulala njaa. Nyinyi hamujapiga lami mpaka kiatu ikakatika kwa sababu unatafuta kazi. Alafu unaenda kotini, unanunua wakili, unapeleka kotini, unaongana ati hii kazi isimame, hawa watoto wa Kenya wengine wakae bila ajira. Mimi nataka niwaambie hawa watu wako na Mungu na wako na mimi. Tutapambana na nyinyi.
Haya yanajiri baada ya seneta wa Busia Okiya Omtatah mnamo Ijumaa kumtaka Rais Ruto kuomba msamaha kwa idara ya mahakama na umma kwa ujumla kuhusu matamshi yake na vilevile kuwasilisha ushahidi ili kuthibitisha madai yake. Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.
Utajipanga tu mwenyewe.
Utajipanga baadaye.
Wewe jipange tu mwenyewe kama fundi.